Kwa hiyo ndio maana sisi kama watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukifuatilia masuala kwa sehemu kubwa, na sasa hivi unaona kabisa masuala ya utekaji, sisi tumekuwa tukifuatilia masuala ya utekaji. Kwenye ripoti yetu hii fupi utaona tumeorodhesha matukio yote ya utekaji mwaka huu, matukio 47 ya utekaji yametokea na tumeorodhesha hapo. Lakini toka tumeanza kufuatilia matukio ya utekaji kwa toka mwaka 2016 mpaka leo, matukio ya utekaji ni zaidi ya 250 ambayo sisi tumeorodhesha. Hayo ni ambayo sisi tumeyapata, lakini pia tumepata kutoka kwenye vyombo vya jeshi la polisi. Changamoto tunayoiona ni kwamba jeshi la polisi sasa hivi wamebadilisha takwimu zao. Hawaonyeshi tena kwamba kupotea kwa watu. Wanasema ni swala la utekaji hawalizungumzii. Wanasema kupotea kwa watu au kupotea kwa watoto. Ripoti ya mwaka jana inasema ni watoto 73 wamepotea. Lakini huwezi kuona watu wazima wameripotiwa. Lakini ripoti za nyuma, sisi tulitumia ripoti ya Kangi Lugola mwaka 2019 ilionyesha watu 86. Katika watu hao 86 watoto ni 23 tu. 63 ni watu wazima ndio walitekwa na kupotea. Sasa takwimu za sasa hivi zina mchanganyiko, lakini kwa ujumla sisi lazima tuweke mekanizmu ya kufuatilia watu wote wanaopotea na kutekwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu tu ni 47. Ukiongeza na hizo huko nyuma utaona kwamba swala la utekaji, swala la watu kupotea nalo limechagiza au limechangia sana kufifisha hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, kwa sababu wanaopotea, wanaotekwa sehemu kubwa ni wale ambao wanasema sema, ni wale ambao wanatetea haki za binadamu sehemu kubwa, ambao mpaka leo hawajarudi. Kwa mfano unawaona wale ambao hawajarudi leo mpaka leo, kwa mfano kina Azori, akina nani, wale ambao walikuwa wanasema sema. Wale wachache waliorudi kama kina Ulimboka, nadhani unakumbuka Mambi Simba, sisi ndio tulikwenda kumpokea Ulimboka kule Mabwepande 2012. Lakini mpaka leo miaka 10 zaidi hakuna uchunguzi uliofanyika, hakuna kitu kilichofanyika. Na matukio mengine mengi hata ya juzi tu hapa, wale ambao kabisa ilionekana openly kama ile ya Mzee Ali Kibao, hakuna uchunguzi. Kwa hiyo state of impunity, kwamba matukio yanatokea hakuna kinachofanyika, na hiyo ni hatari kubwa sana, kwa sababu kama matukio yanatokea alafu hatua hazichukuliwi, na tumeorozesha matukio yote ambayo yametokea, hatua hazikuchukuliwa, na zote zinakwenda kutishia hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu katika taifa letu. Kwa hiyo kwa ujumla, pamoja na kwamba katika serikali hii ya awamu ya sita toka rais wetu ameingia madarakani, Mama Samia alijitahidi kuirudisha nchi katika mazingira yale ambayo kwa kweli kwa asilimia kubwa kwa miaka ile ya Rais Magufuli marehemu hali ilikuwa mbaya zaidi. Ndio kipindi ambacho level ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu ilishuka karibu mpaka zero. Yaani maana yake watu walifika mahala wakaamua liwalo na liwe, mimi ngoja nilinde nafsi yangu tu. Sasa kila mtu akifika mahala akasema nalinda nafsi yangu, tunaua nchi. Nchi yoyote ile ili iweze kutengemaa lazima iwe na asasi za kiraia imara zinazoweza kuhoji. Lazima iwe na vyuo vikuu imara vinavyoweza kuhoji. Lazima tuwe na bunge ambalo linaweza kuhoji. Lazima tuwe na waandishi wa habari wanaoweza kuhoji. Lazima tuwe na mawakili, wanasheria, mahakama ambazo zinaweza kusimamia na kutoa maamuzi zinazokwenda kubadilisha mifumo na sheria. Sasa hayo yote yameondoka. Sasa imagine tunajenga nchi ya namna gani kama vyote hivyo havipo, na vyote hivyo vilipotea katika ile awamu ya tano. Of course awamu ya sita rais wetu alikuja na hali mpya na kasi mpya ya kuturudisha katika misingi. Tuseme tu kwamba sisi wote tulifurahia na sisi wote mnakumbuka tuliona kabisa kwamba tunakwenda kwa njia iliyonyooka. Na miaka kadhaa hii tumeendelea kuona mambo mazuri mengine yamefanyika. Tume ziliundwa kadhaa, kwa mfano tume ile ya Jaji Chande ya mabadiliko ya jinai, mabadiliko machache ya sheria za uchaguzi ingawa hazina matokeo makubwa, sheria za vyombo vya habari mabadiliko machache yamefanyika, na maeneo mengine ambayo kwa kweli yameonekana kuwa na ile nia ya kutaka kugusa masuala yake za binadamu, masuala ya utawala bora kwa namna moja au nyingine. Lakini bado hiyo nia sasa ambayo ilianza pale mwanzoni ni kama inakwenda kufifia, ni kama vile imekosa mahali pa kuegemea. Na sisi tulisema kwamba vitu kama hivi visibakie kuwa ni vya nia ya mtu mmoja, viweze kuwekewa mazingira ya ulinzi, viweze kuwekewa mazingira ya kuweza kusimama. Yaani tuweke misingi. Kwa mfano hii nia nzuri aliyokuwa nayo rais mwanzoni, sisi tulipendekeza kabisa ilindwe na katiba mpya, ilindwe na sheria nzuri nzuri, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na ile shared spirit, yani kwamba mawazo ya Mheshimiwa Rais yasibakie kuwa ya kwake mwenyewe, kwa sababu sisi assessment yetu tumeiona, wakati mwingine rais anaweza akawa anawaza mambo mazuri, lakini watu wanaomzunguka, mifumo yake iliyoko haiko pamoja na yeye. Sasa tunatokaje hapo? Ndio tulisema jibu ilikuwa ni kuwa na katiba mpya. Katiba mpya Rais akiwa na mawazo mazuri kwa nchi yake, zawadi ambayo anaweza kuachia wananchi wake ni kuyaweka hayo mawazo mazuri kwenye katiba. Kwa mfano.